E bwana, katika engo ya mitandao ya kijamii bwana, kumeweza kuibuka jambo zito sana ambalo hili linaendelea kuleta quarrels baina ya hawa watu wawili, lakini pia kuendelea kufanya vitu vingi vizidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na haswa kuibuka kwa maneno mengi sana ambayo yanakuwa yanawagusa hawa macelebrity wawili. Kumbuka kwamba ni macelebrity ambao wana numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakiaminika kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema, na watu tofauti tofauti. So hii kitu imeendelea kutengeneza mazingira ambayo ya kiutofauti sana kwao na kujikuta kwamba wanaingia katika mtego ambao ni mbaya kwa kiasi kikubwa sana. So kuna jambo ambalo linazidi kuwapa stress naweza nikasema, lakini pia linazidi kuingiza chokochoko baina hawa watu wawili, na hili direct likiwa linawahusu hawa watu wawili ambao ni Zuchu na Zari the Boss Lady, lakini pia na mwingine ambaye alikuwa ni reason ya kitu hichi kuweza kuhappen basi ni Mange Kimambi, na kama tunavyojua Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wahabarishaji naweza nikasema wa watu tofauti tofauti, na amekuwa akitengeneza content mbalimbali zikiwa zinawahusu ma celebrity na mwisho wa siku kuweza kuzipublish na kuweza kutengeneza mazingira mazuri kabisa ya kuweza kujipatia maokoto kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele, kucomment na kushare video hii kwa sababu New Trending for better info. So hii bwana imehappen baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi vitu vichafu ambavyo Zuchu aliweza kuvifanya, lakini pia vilikuwa direct vinamhit Zari the Boss Lady kutoka kipande cha South Africa. Na kama unavyojua kwamba hii triangle ya watu watatu bwana imekuwepo katika mlolongo kwa asilimia kubwa sana wa migogoro tofauti tofauti, na pia wamekuwa wakiingia katika quarrels mara kadha wa kadha, na hii ni kutokana na kwamba na vitu ambavyo wanavifanya. Mange Kimambi ni mhabarishaji, so news yote anayoitengeneza anakuwa na hit kati ya watu wawili ambao ni Zuchu na Zari the Boss Lady. Lakini kwa upande wa Zuchu na Zari the Boss Lady wamekuwepo wako na jealous ya chini chini, kutokana na kwamba wote bwana washawahi kuwa katika mahusiano na mtu mmoja ambaye ni Diamondplatnumz. So na kwa Zuchu ndiye ambaye anaendelea naye mpaka sasa hivi. So kuna mgongano fulani ambao unakuwa una happen baina ya hawa watu wawili, na huu ndio unakuwa unasababisha pia vita vikali vizidi ku happen baina ya hawa watu wawili, na mwisho wa siku pia uweze kuvunja yale maelewano naweza nikasema, na kuweza kusababisha quarrels ambazo ni nyingi sana, japokuwa comments nyingi za watu bwana ukiweza kuzisoma inaonekana kabisa dhahiri shahiri kwamba ni kiki ambayo imeweza kutengenezwa baina ya hawa watu ili kutaka kubaki tu on peak na kuendelea kufanya basi kazi zao ziendelee kupokelewa vizuri zaidi, kwa sababu ujio wa kazi nyingine ambao wanahitaji kuifanya inabidi uandaliwe mazingira ya namna ambavyo utakuja kupokelewa, na hii ni technique ambayo mara nyingi sana wamekuwa wakitumia artist either kwa kutafuta trending na trending inavyotafuta kwa kuweza kuexpose baadhi ya vitu, na mwisho wa siku kuweza kutengeneza labda ni ugomvi, na mwisho wa siku wanaweza kujikuta kwamba ngoma imeweza kutoka na watu wakaweza kuivibe katika level ambayo inakuwa ya juu zaidi. So hii ni jambo ambalo of course imekuwa likihappen mara kadha wa kadha kwa upande wa ma artist kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana imeweza kulaiza hapo ugomvi mkubwa sana baina ya Zuchu na Zari the Boss Lady, kwa sababu baada ya Mange Kimambi kuweza kupost bwana kwamba Zuchu amekuwa akihitaji kujisogeza kwa namna moja nyingine kwa mpenzi wake na Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, na kumhitaji aweze kuwa mpenzi wake kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba ukimwangalia Shakib ana umri mdogo, lakini pia ana massive success, pia naye ana biashara ambazo anaziendesha na vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya. So ile kitu imekuwa ikimvutia sana Zuchu kuhitaji kuweka uhusiano wa kimapenzi au relationship na Shakib. So hii ikaweza kuwa ni mbaya zaidi baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuiexpose, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ameweza kuipokea katika tempo ambayo imekuwa ni kubwa sana, baada ya kuweza kuona kwamba Zuchu amekuwa yuko na plan ya kutaka kumoverthrow, naweza nikasema, au kumpindua, kwamba mtoe Zari the Boss Lady na aweze kukaa yeye katika mahusiano mazito.
Na Shakibu. So hii kitu imeweza ku rise up jealous baina ya hawa watu wawili na kuweza kusababisha ugomvi ambao ni unendless, naweza nikasema ambao hauishi baina yao, ni kwamba huu unaibuka kama series, yani ukiisha sasa hivi unaibuka tena, ukiisha unaibuka tena, kutokana na kwamba vita ambayo inaendelea baina ya hawa watu wawili imekuwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba ni vita ambayo ni nzito zaidi, kutokana na kwamba wote wana numbers kubwa, lakini pia wote wamekuwa wako ni trusted katika jamii kwa namna moja nyingine, na kitu chochote ambacho wanakuwa wanakifanya basi kinakuwa kinapata mapokezi makubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo ndivyo ambavyo huwa wanafanikiwa kuweza kufanya vitu vyao vizidi kwenda viral. So jambo hili limeweza kusababisha quarrels kubwa sana, lakini pia kuendelea kufanya vitu vingi viweze kuonekana kwamba haviendi katika ule mstari ambao unakuwa unatakiwa, kwa sababu Zari the Boss Lady anazidi kufunguka mambo mazito ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya, lakini pia Zuchu naye amezidi kufunguka mambo mazito ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyafanya nyuma ya pazia. Lakini nje na hapo bwana Mange Kimambi amezidi kuwa ni yule kama mtu anaye spread rate of reaction, naweza nikasema, au amekuwa anaongeza chombeza na chokochoko katika ugomvi huu ili uzidi kwenda viral zaidi, na kadri unavyozidi kwenda viral basi watu pia wakihitaji updates lazima waende kwa Mange Kimambi, na hii inamrudisha Mange Kimambi katika ile peak yake ambayo alikuwepo mara ya kwanza, kwa sababu aliweza kupoteza akaunti zake ambazo zina followers wengi, na mwisho wa siku biashara yake ikaweza kuyumba kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni technique ambayo amekuja nayo Mange Kimambi ili kuweza kuhakikisha kwamba cloud yake basi inabaki katika eneo ambalo linakuwa ni sahihi kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku anaendelea kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kupiga michuzi na maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana kupitia Mange Kimambi app ambayo aliweza kuitengeneza hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe na kuweza kubofya alama ya kengele la kucomment na kushare our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kufanya hivyo vitu. Lakini pia usisahau kwamba New Trending for better info.